Hello, welcome back again to my YouTube video. Karibu tena tujifunze soko la forex. So leo tutajifunza sehemu gani au jinsi gani unaweza sasa kufungua trading zako au position zako za trade. Tushajua ukiwa na hela yako dola 10, dola 20, utamtafuta broker yoyote kati ya links hapo chini, kama ni Deriv, kama ni Exness, kama ni Just Market, utadeposit hela yako nao. Ukisha deposit hela, je, unaenda wapi ili uanze kutrade? Na kuna platform mbalimbali, lakini mainly ambazo mimi natumia, ya kwanza kabisa ni MetaTrader. MetaTrader hii ni web version inayoonyesha hapa ni web version, lakini nitawaonyesha na PC version baada ya hii video. So this is MetaTrader. Utaona iko like very boring, very confusing, lakini ya hii ndio kuna MetaTrader 4 na MetaTrader 5. Mimi natumia MetaTrader 5 kwa sababu ndio latest. Kama uko kwenye kompyuta na unataka kudownload, wewe andika tu MT5 nawe utapata hapo MetaTrader 5 platform hii hapa hivi. So unaweza ukadownload MetaTrader 5 for Windows. Iko hivi na kila kitu kiko huku, kuzoom in, kuzoom out. Utaona zile time frame zetu hizi hapa, lakini pia ukitaka kuingia position unaweza kuingia kila kitu huku huku. Kwa sababu account haija load, utaona order imegoma hapo, lakini hapo nilikuwa naweza wa kuclick na kuanza kupata position zangu pale. So yeah, ninge click hapa ningepata hizo version, lakini nikija kwenye version ya computer utaona hii ni version ya computer. So ninge click hapa new order, ningepata kile kitu asi nilichokipata na ambacho ningekipata kule. Nikibonyeza new order ungeona napata huko ambao kuna execution au kuna hizi position hapa, au unaweza ukabonyeza hapo kwa unapata ile real time trade hapo hapo, unasema sell or buy kwa one button. Unaona? Lakini kuna ya pili ambayo inaitwa hii inaitwa Match Trader. Match Trader yenyewe ni trading platform ambayo mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kwangu, lakini kwangu nimeielewa sasa hivi vizuri, so naishi nayo, na kwa sababu ya prop firm naomtumia ambao ni top 1 trader, ananilazimu nitumie Match Trader kwa akaunti ya dola 5,000. Umeona? So Match Trader is like this. Tukaongelea how to set their pending orders and everything, lakini this is how it is. Ukitaka currency za kuzitafuta currencies, njoo hapo alipoandika all symbols, utaweza ukazipata huko. Unaweza ukaandika currency unayotaka kama Audi JPY, utaipata kule. Ukiklik itatokea hapo, then you can start trading ile pair. Kwenye MetaTrader the same, kwenye MetaTrader the same. Kama unataka a pair yoyote, basi njia rahisi ya wewe ni kuja huku, utaona pair zako zote, lakini kama pair yako haiko hapo, unatakiwa uiandike. Kwa mfano Audi card, ukiclick utaona inatokea pale, ukibonyeza enter ile card, ile pair itatokea pale. Na kuishika hii pair na kuileta hapa is quite simple, unaidrag na kuipaste hapa, na ile Audi card utaona imeshatokea hapa. So yeah, that MetaTrader, na this is C Trader. Oh, sorry, Match Trader. Lakini tuna hii hata tunaitwa C Trader. Utaona C Trader is like this, yenyewe ni ya kibabe zaidi, naipenda kwa sababu ukifungua kompyuta kidogo unaonekana ya uko serious, lakini ya a lot of stuff vimewekwa kwa wakati mmoja, it look more professional. Utaona kuna market orders hapa za market execution, means ukisema sell or buy ukaweka lot size unaotaka, ukibonyeza buy order yako itafunguka hapo hapo. Lakini ukienda kwenye limit utaona kuna buy limit na sell limit ambazo unaweza ukaziset hapo, ukaweka zile namba ambazo ni za huku pembeni, ukaweka lot size, then uka place order yako pale. Lakini finally kuna stop, buy stop na sell stop. Utaona hapo buy stop na sell stop. Tulisema sell stop ukiweka hapo in market ikishuka chini itafungua order, then market iendelee kutrend chini.
Buy stop inamaanisha kama market ni ya juu, ikikutana na buy stop ita open iendelee kwenda juu. So ukiplace it will be placed there. So ngoja mimi niweke sell stop moja hapa, niseme when market ikifika at this level here kwenye 1 point, naandika hizi namba 1.2, sorry, 1.262652, nataka ifungue lot size ya 0.0 kwa sababu itakuwa ishashuka chini. Ngoja nifungue 0.1 pale, then okay, kwa sababu itakuwa ishashuka chini, sitaki kurisk anything, maana huu ni mfano, lakini nafanya mfano kwenye akaunti yangu ya ukweli. So nitasema 0.01, then nitasema sell stop pale. So utaona kuna order imefunguka hapa ya sell stop. Stop loss yake I can take it all the way up here kwa sababu ni order ndogo, kwa hiyo sijali kwa sababu haina nguvu. Hivyo ndo kwanza nitakuwa nimepoteza $3, then nitasema ifike paka huku chini ambapo nitakuwa nimepata $5, niseme hapo. So hii order inavyoshuka ikifika hapa itafungua hii position, then nitaendelea kwenye profit like that. So yeah, that's ni cTrader. So cTrader is like this. Kuna sell stop na stop limit, sijai kutumiaga hata mara moja, sijui inavyofanya kazi, lakini what I guess ni kwamba sijui itaenda juu itashuka chini then itaondoka. I have no idea, so I never use this. Lakini hizi tatu ya kufungua hapo hapo, ya kusubiri market iende juu ifungue ndio ishuke chini, na ya kama market ni ya kwenda juu na kufungua na kuendelea juu, hizo ndo nilizozitumia. Hopeful umeelewa. Hizo ni platform tatu ambazo you decide which one do you want to use. Then ukishagundua ipi unataka kutumia, kilichobakia ni kirahisi, you just decide which one to use then start using it. So hii ni version ya computer, nitaonyesha na version ya simu kwenye the following video. Hopefully umeelewa. Hizo kuna ya mwisho inaitwa trade lock, lakini sijaitumia trade lock, so actually I really don't know what a trade lock can do. Lakini yeah, hopefully umeelewa na umeenjoy. I will see you again kwenye next video. Bye bye.